Naam, warigani mwanafamilia wa Mkubwa Media. Hakika penzi la Harmonize na Kajala limefikia pazuri ambapo tunaona Kajala mwenyewe ameshindwa kujizuia na kuamua kuposti kile alichokiposti Harmonize. Na ameweza kuposti, kuna posti moja ambayo ameweza kuiposti kupitia kwa ukurasa wake wa Instagram ambapo tunaona ni tangazo fulani hivi ambapo ni kama wimbo mpya ambao ni wimbo ambao Harmonize ameimba kwa ajili ya Kajala. Kama unavyojua Kajala ni sasa hivi inavyosemekana bado haijaidhinishwa, ni kwamba ana mahusiano, yani Harmonize ana mahusiano na Kajala. Sasa Harmonize aliandika best couple na Kajala akaweza kuriposti na kuweka katika ukurasa wake wa Instagram, kitu ambacho kimeonekana kuwashangaza, lakini pia kwa wale waliokuwa wanafurahia penzi hili kuweza kurudia kwa upya, imeonekana kuwa ni furaha kwao, kwa sababu imeonekana kuwa ni shangwe na vigelegele kwa upande wa Konde Gang, kwa sababu lilikuwa ni ombi lao la muda mrefu sana, kwa sababu ukitazama kwa muda mrefu Harmonize amekuwa akilipambania penzi hili kwa vitendo na wala sio kwa maneno tu peke yake, na tunaona vijembe vya hapa na pale. Kajala alikuwa kama anakataa hivi, muda unazidi kwenda na buy time, yani anapoteza muda, lakini mwisho wa siku Harmonize akaonekana kama amekata tamaa, lakini mwisho wa siku inaonekana kabisa kwamba Kajala ameamua kuweka silaha chini na kukubaliana sasa na maombi ya Harmonize, kwa sababu siku zote nakwambia mapenzi ni kikohozi, kuficha ukiwezi. Ndio hivyo imemkuta Kajala, ambapo tunaona yeye mwenyewe pia kupitia ukurasa wake Instagram ameweza kuriposti. Sasa maoni ya mashabiki ambao wameweza kuona hiyo post, ambapo tunaona ni kama ni sanamu ya Harmonize pamoja na Kajala, alafu akaandika pale chini best couple. Kwa hiyo ndio couple ambayo ni nzuri town inayofuatiliwa, ni couple ambayo huwezi kuifananisha na couple yoyote ile. Unajua couple sio wanandoa. Kumbuka Jux na Prisi wale ni wanandoa, lakini ukizungumzia couple, couple ni wachumba ambao bado hawajaoana, na tunaona katika ahadi ambazo Harmonize aweza kuahidi mashabiki zake kwamba kama Kajala akiamua kuishi naye basi atamuoa siku hiyo hiyo. Sasa maoni yalikuwa kama ifuatavyo. Vanilla akaandika bombo clat. Ehe, hichi ni kionjo cha Harmonize. Mwingine akaandika hii nyimbo ndio itaonyesha kuwa wewe ushashindikana kwenye game. Maanake huu ni wimbo ambao Harmonize ameweza kuuimba kwa ajili ya kumwimbia Kajala, na tunaona wengi wamesema kwamba utakuwa nyimbo mkali, na Sanibako anasema kwamba katika wimbo huu ataonyesha watu jinsi gani ambavyo ameshindikana. Mwingine kaandika hapa kwamba da, ni ngumu sana kumuokoa huyu msanii, kwamba alipofikia hapa amezama kwenye penzi zito na Kajala, maanake ni kwamba ni ngumu sana kuweza kumuokoa. Mwingine akaja hapa akasema apokonye simu, Mudi mnyama pokonya. Mwingine sema makubwa pengine ni msiba. Mwingine akaja hapa akasema kwamba ni jamaa kwa wabibi hajambo. Mwingine sema usije kutia neno kwa hii kapo, yani usije kutia neno kwa hii kapo, watakuzingua. Mwingine sema all the best good music gang. Mwingine akaandika kwa hiyo CCM ndio imetuma mje mtoto kwenye mstari. Mwingine sema huyu atengwe sasa, anawaburuza sana wenzake na hivi vinyimbo vyake. Manake akizungumza kwamba ngoma aliyoitoa Harmonize, manake ni kwamba anawaburuza wenzake. Kumbuka katika nyimbo kuna maneno fulani hivi ya kimapenzi ambayo Harmonize ameyatia mule ndani. Kiukweli ni kitu kizuri sana. Hata ukisikiliza unaona kabisa kwamba ni kionjo ambacho kiukweli kinamhusu Kajala moja kwa moja. Mwingine sema wewe ni baba wa muziki, wengine tembo, wengine wanafuata, hatimaye mmeshinda, maana ndo kila kitu nilikuwa nakitaka for you guys to be together. Maana yake ndio kitu ambacho kilichoshinda. Maana yake shabiki anasema kwamba ndio kitu alikuwa nakihitaji kutoka kwa hawa wawili na wala sio kingine. Kwa hiyo kiki za hapa na pale kwa Taki alikuwa anataka tu kuwaona wakiwa pamoja, wakiwa na hangout. Sasa nisiendelee na hizi comment bwana, nikapata pia habari nyingine ambapo tunaona Kajala akaweza kuposti picha kama nne lakini tatu, lakini nne akasema kwamba kuna wengine pia huwa wanajaribu kuchokonoa kujua kwamba je, Kajala anatoka na nani, mpenzi wake ni nani. Sasa akamweka mdada wa Kimakonde ambaye alifanyiwa mahojiano ambaye anasema kwamba ni ukiwa na bwana wenzako watakuwa wanachokonoa kwamba unatoka na nani. Kwa hiyo wakishamjua inakuwa ni changamoto, unaibiwa.
Ehe, na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukiangalia ile lafudhi ya Kimakonde ambayo tunajua kabisa Harmonize ni Makonde, tunaona kabisa kwamba ameamua sasa kumweka wazi kabisa kwamba sasa hivi na Harmonize wako pamoja na wala sio stori za mitandaoni, bali ni kweli kabisa kwamba wako pamoja na wala hakuna kificho. Sasa maoni hapa akaandika mi naye when I grow up just to be like Kajala and her daughter. Huyu anasema kiona nataka Kajala na binti yake. Mwingine sema amesikiliza wimbo wa Harmonize. Mwingine Harmonize akaja hapa akaandika Tekero Tiokara mi amor. Tekero Tiokara mi amor ni kionjo ambacho kinapatikana katika ngoma zake zote Harmonize. Mwishoni pale akiandika Tekero, akisema Tekero Tiokara mi amor. Mmoja anasema Harmonize hata mkikesha club morning mko gym. Maana yake hata ukikesha club usiku morning uko gym. Mwingine akaja hapa akaandika I'm happy Harmonize what Kajala and Harmonize are back together. Mwingine anasema kwamba mama yetu tayari yupo mjengoni Konde, maana inachosha sasa. Yes, inaonekana tayari Kajala yuko mjengoni kabisa. Lakini ukiachilia mbali na hivyo, kuna comment nyingine kaandika kwamba nakupenda sana mkiwa pamoja kaka. Mwingine kaandika marahaba na uzali na Harmonize. Mwingine sema nao umependeza sana. Wa Makonde tunakupenda sana Kajala, siku mkifunga ndoa watalia kwa furaha. Maana yake huyu anasema kwamba atalia kwa furaha pale atakapoona Kajala akifunga ndoa na Harmonize. Mmoja kaandika huyu dada ukimwona mtaani huwezi amini anachokiongea, ni mpole. Ni mpole sana, yani ni mpole mno, au sio? Yani ni mpole sana. Lakini pia mwingine akaja hapa akasema kiukweli nimependa jinsi ambavyo Kajala amerudiana na Harmonize. Kwa hiyo tunaona sasa hivi Harmonize ameweza kumwimbia wimbo Kajala, na hii ikionyesha kabisa wazi kabisa kwamba ameamua kukubaliana na yote, na tunaona mashabiki hasa Bikubanga na wengine kibao wamejitokeza kumpongeza Kajala kuchukua maamuzi hayo, na kama unavyojua timu kwa mfano ukiangalia Wasafi, Juma Lokole na wenzake kipindi cha nyuma walikuwa wanakataa kabisa kwamba Kajala hawezi kurudiana na Harmonize, na walisema kabisa katu katu haitakuja kutokea hata siku moja Kajala akarudiana na Harmonize kwa yale aliyomfanyia Harmonize, kwa aliyofanyia na Harmonize. Kwa hiyo hawezi kufanya hivyo kwa sababu itakuwa ni kama kujidhalilisha na kuweza kuhakikisha kabisa kwamba wanarudia pamoja. Lakini sasa hivi tumeona hayo mambo hayapo tena na tunaona wameweza kurudiana, japo ni kwa siri sana, kwa watu wanasubiria kuona picha ama video wakiwa katika gari wakiwa wana hang out pamoja, na video ambazo zikianza kusambaa ndio watu watakapoamini hakika kwamba wamerudiana. Wana lipi la kuzungumzia kuhusiana na wimbo huu wa Harmonize aliyomwimbia Kajala? Kwa namna moja ama nyingine, dondosha maoni yako kisha na subscribe.